Moja kati ya vitu vinavyonifurahisha zaidi katika movie hii ni mapenzi kati ya RK na Happiness. Yaani ni watu ambao wanaonekana wapo katika hofu. Yaani kiuhalisia tunamwona RK yeye akiwa anampenda kiuhalisia Happiness, lakini Happiness anaonekana pia kukubali kupendwa, japokuwa amekuwa ni mtu ambaye yupo katika uoga, wakifikiria namna ambavyo wapo katika janga la huo mzimu. Kuna muda upendo wao unaondoshwa na uoga, lakini Happiness bado anaonekana kukaza, anaonekana kuushinda uoga dhidi ya upendo. Hapa tunagundua kwamba kuna mazingira mengine upendo unakuwa juu zaidi ya uoga. Tulitegemea kwamba Happiness angekuwa na hali fulani ya kumkataa kabisa RK kwa matukio fulani ambayo ameweza kutendeka hapo katikati, lakini ni kitu ambacho hakijaweza kutokea na hatujaweza kukiona. Lakini vile vile nikimwangalia Ben Lee ni moja kati ya wahusika ambao wameonekana kuwa hawapendwi zaidi. Nadhani hata wewe mtazamaji ambao unaitazama sasa hivi nikikuuliza ni mhusika yupi ambaye unamchukia zaidi kuliko wahusika wengine, pasi na shaka utaniambia Ben Lee. Sababu ya Ben Lee kuchukiwa ni matendo yake ambayo anayafanya ambaye anakuwa against na mhusika mkuu wa movie hiyo ambaye ni RK mwenyewe. RK yupo katika harakati za kuokoa, lakini Ben Lee yuko katika harakati za kuonyesha ujuaji zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nakipenda zaidi katika movie hii ni kumwangalia Daniel ambaye anaonekana kuwa na ujasiri mkubwa. Ujasiri wake unakuja mara baada ya kujihakikishia kupata rozali ambayo ilikuwa ikivaliwa na RK na kujihisi kwamba pengine RK alikuwa akiushinda mzimu ule kwa sababu ya rozali hiyo. Anatoka na nguvu zote, anakwenda kuutisha mzimu na akidhani kwamba anaweza kushinda, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. It's okay, vitu ni vingi zaidi ambavyo vimeweza kuzungumzwa hapo, lakini kikubwa zaidi ambacho tunakiona ni namna ambavyo wahusika wameweza kutumiwa na mpangilio wa matukio, mandhari kama ambavyo unaiona hapa. Tunajiuliza jumba hili linapatikana wapi? Nadhani endelea kuwa pamoja katika uchambuzi unaofuata nitakwenda kukuonesha moja kwa moja mpaka kunako source ya jumba hili na nitakwenda kukuonyesha chumba kimoja baada ya kingine ili uweze kutambua namna ambavyo limeweza kufanyika na limeweza kuendeshwa jumba hili. Mambo yamekuwa ni mazuri zaidi. Jambo la msingi ni kuombe ni kusubscribe, like, share na kuturn on notification ili uweze kupata chambuzi mbalimbali za movie mbalimbali ambazo zinaendelea kurushwa katika chaneli hii. Mbali na hivyo, viko vitu vingine mbalimbali ambavyo utapata kuweza kuvishuhudia. Hiyo ni Wrong House katika uchambuzi kama ambavyo tumekuletea. Kuna movie nyingine inakuja baadaye, fanya ambavyo nimekuelekeza. Hili ndilo jambo la msingi. See you the next time.